Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Ya leo tuko na Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani aliyepewa nguvu na Mwenyezi Mungu toka tumboni mwa mama yake, lakini leo anaelezea kuhusu viumbe ambavyo ni majini. Kama unavyoona hicho kitabu ni kitabu cha ajabu sana, kitabu ambacho ni cha ajabu mno tena mno, kinahusu mambo ya majini. Ukifungua kitabu hicho utakuwa umefungua ulimwengu wa giza, ulimwengu wa mizimu, ulimwengu wa mambo ambayo ni ya ajabu mno. Na pia ukitaka mambo mengi ya kitajiri, basi ondoa hofu na uoga na mambo ya kuanza kuwaza mambo ya ushirikina ama nini. Ingia haswa katika mambo hayo ili uweze kusaidika. Muona vazi hilo. Leo unaweza kuona watu wamevaa mavazi mekundu, meusi, lakini pia na meupe, lakini wanawakilisha kitu hapo. Leo unaweza kuona utajiri wa watu, lakini watu wanatumia njia nyingi ili kupata utajiri. Utajiri hauji tu kama vile ambavyo unafikiri. Toka enzi za kina Sulemani ama Omari, basi walikuwa wakitumia majini kuwasaidia. Kwa hiyo majini yako special kwa ajili ya msaada kwa binadamu, japo kuna majini ambayo ni wabaya ambayo tunaita mashaitani lanatullahi. Kuna majini kama haya kina masharifu na majini haya ambayo yanaweza kusaidia watu kuanzia unavyo vile ambavyo wewe unavyotaka, lakini yo hayadhuru, bali yatakupa maelekezo na kuweza kuwafatisha. Leo tunaona watu wengi wanawasha mishumaa, lakini mishumaa ina maana yake na inawakilisha kitu ndani ya majini ama mizimu. Ndio maana unaona watu wengi wanafanikiwa kwa sababu hawajaleta dharau kwenye hivyo viumbe. Na hivi viumbe vimeletwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu alivileta viumbe hivi kwa sababu ya kusaidiana. Japo wengine wanatumia viumbe hivi kwa kufanyia wenzao ubaya, lakini viumbe hivi vinatakiwa kufanyiwa mambo mazuri